Minute.
So my chef anakujanga. Actually, this is the first time I'm calling her because I was referred by a friend.
MC Jimmy Kajim, yaani umekaa hivyo chini ukasema pesa yenyewe hurudishi, ukachukua furniture alafu ukaenda ukanyambia nyambia kwa nyumba zinanuka unyambo na 280,000 hujarudisha enyewe enyewe. Macelebrity wa gospel wa mlima, hata nyinyi mmekuja sana.
Them and the comfortability they have, the pillows are so bouncy. It's the best.
A dancer knows when to exit a stage, and I think this is a sign.
This is so personal. This is personal.
So I decided to go and view some seats. I saw this page online and I was like, oh my god, look at that. So bouncy, so cozy, and
They call them the Kajim family, a family that is well known for their exclusive, interesting, luxurious lifestyle on social media. But deep down, there are some hidden truths that you want to know right now. We are just to expose them, to uncover the hidden truth, because there is a lot of rumors roaming around online and everyone is wondering, why do celebrities love so much to fake their lifestyle? But in this one case, it is quite controversial because it is not what you are expecting. Dealing with clients who keep on defaming you, you give someone a job, but they don't complete. We have a lot of evidence to showcase this. I have also texted out Kajim himself and Wambui Kajim. And of late, Wambui Kajim definitely replied to us, and we were able to understand what is happening and why is it boiling. But before that, I want to ensure you listen to this particular first part, a dramatic part that will leave you in shackles. Loving it? This is it. My good name is Anthony Njenga. Jimmy Kajim, yaani umekaa hivyo chini ukasema pesa yenyewe hurudishi, ukachukua furniture alafu ukaenda ukanyambia nyambia kwa nyumba zinanuka unyambo na 280,000 hujarudisha enyewe enyewe. Macelebrity wa gospel wa mlima, hata nyinyi mmekuja sana. Tulikuwa tumalizana na za maandamano tuwakujie sasa. I cannot believe that this is Jimmy Kajim I'm seeing on my screen. Oh my God.
Tueleze unahisi vipi kuhusu kazi yako hapa kwa park?
Nimekuwa hapa 10 years. Wanachaji watu kuniona, wanachukua pesa zote, wananikulisha cabbage. Nataka haki yangu.
This is the second phase of Kajim's controversial story. I know mmejam sana. You feel like we are trying to dirtify the name of the Kajim's family. But here is the story. I am going to take you back to back. Kajim's story, controversial story with Richie Waring's furniture store started back in the days, like 2 months ago. Immediately, Kajim entered into another influencing job, throwing shades to the furnitures that he was given by Richie Waring's furniture. This is how it started. Let me take you back to Facebook. This is what was stated. Kajim and family still uses Richie Waring's furniture, uncomfortable sofa. You have to note that, uncomfortable sofa. And we are still here and we have not talked about the fake lifestyle of these particular YouTubers. I'm going to explain something that we call branding. I have also noted that a lot of you people have been misinformed, and to some extent, Kajim's name is being dirtified. And I think at this particular point, you are going to agree or disagree. It's upon to you. This is how the game works.
What are the tools of social media celebrities? It is their pages and their fans. Ukiona nikiwa na followers wengi, that followers I can convert them into currency by advertising products through my platforms, and then fans will be interested in buying or not buying, but I'm going to sell them online. Do you understand? So for you as a furniture company, what you are going to pay, you are going to give me the seats free of charge, and I'm going to take that particular. From the start, I have observed all your comments and I have understood one particular thing. A lot of you don't know how influencer job works. A lot of you don't know how influencers and celebrities changes their followers to currency. Perhaps I'm going to educate you on this particular chapter. Maybe ufunguke macho kiasi, because I have actually learned that majority of these, for this particular whole debate, it was debated in Kikuyu, and I felt like majority of Kikuyu parents or our fans didn't understand what brought trouble to Kajim. MC Zako included, maybe he didn't understand. When you have followers on Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube, this is how you earn money. Not only by monetization, but by allowing people out there, the business community, to advertise through your platforms. So, Richie Walinks Furniture was approached by Wambui Kajim. It is not the furniture store that approached this particular family. So it is Wambui Kajim who asked for this particular kind of business. Maybe Richie Wariki Furnitures don't understand this. Maybe he doesn't understand, but I'm going to explain story by story. For these particular celebrities, they have a lot of followers. And the same thing that you do on TV, when you want your product to be showcased upon a certain show, you are going to pay this X amount of money on Facebook, on YouTube, on TikTok, and on Instagram. So let us take this particular budget. This is what Richie Walinks Furniture is saying. Alichukuanga 280,000 Kenya shillings. Take that particular money, invest it in this particular company called the Kajim's Family Platforms. So he invested that particular money for him to be advertised fully. Maybe they didn't write a contract, and that is where the problem is coming from, because all they did is saying it orally. Orally ni kusema kwa mdomo. Sasa mimi nikikuja nikuambia hivi, celebrities, wacha niwaambie, niwafunze kakitu hapa. Saa zingine mnajifanyanga vichwa ngumu, unajifanya kujua sana, but wacha niwaambie, each and every particular contract that you are doing, it is business. Take it serious and deliver. Mtu akikuapproach anataka umuuzie viti, kwani kwenda kuandika proforma uiandike in writing, assign na wewe usign. Na kama ni deal kubwa, involve your lawyer or involve your business consultant team. That is what you keep on doing. But I have realized in this particular story there is a lot of problems. First, hawakuandikiana, walikuwa na chat kwa WhatsApp halafu wakakuja kuambiana, hey, wacha nitengeneze kakiti ikikaa hivi na hivi, mi nitakudunga doo zako zitarudi. Okay, utanidunga aje? Nitakuadvertisia. Oh, kuniadvertisia hii. Oh, okay. Customers watakuja. Yeah, customers watakuja. But you definitely know that You can advertise for something na ukose ma customers for now. But if you keep on tagging that particular person, people are mostly likely to know you through that particular company. Sasa Kajim walifanyanga hivi, wakaweka video moja moja, moja TikTok, moja Facebook, moja Instagram na moja YouTube. And that's where the problem is. Because ukitaja client kwa video moja and you are not a very big, kama ingekuwa ni Diana Bahati alafu wakuja wa mention moja moja, ingekuwa inawamekia sense. Lakini sasa nyinyi muitishe tu 80,000 kuadvertise kwa platform yenu, sikatai itakuwa permanent, lakini huyu mwenye biashara ataridhika kweli? Jiweke kwa hizo viatu Kajim, hata feel hivyo. On the other side, wewe mtu wa biashara ulikuwa unaambiwa kila kitu, alafu wewe ulikuwanga overjoyed because unaambiwa na celebrity. Kazi yako ilikuwa kupiga makofi, ehe, mimi nitakuwa famous, nitakuwa kama ule Murage. Ikakuingia kwa akili, ukakuwa wazimu, hukuweza kurealize ukigongwa, because kila kitu ulikuwa unaulizwa unasema ehe, unaambia nitakufanyia video moja, alafu unasema ehe, ehe, video moja itapata aje? Akaambiwa TikTok inaweza trend, hata inaweza fikia imagine watu 17 million, because there is a viral video on the Kajim's family on TikTok yenye imefikisha 17 million views. So yeye akajua hii okay, so naweza bahatika watu wengi wanijue, nikuwe famous, nianze kuuza vitu, Hiyo joy ikaanza kumuingia, akazubaa akili. Mwanaume kasimama hivi kaa senge, Kigojea mapesa mapesa zitoke juu angani zikuje zishuke kwa biashara yake. What he didn't know that he needed to write a contract. I'm going to get into those particular messages. Maybe kwa wale wanadhania sina hizo messages. So this is what happened on that particular day. I'm gonna share those particular WhatsApp message. So this happened on March 19, 2024, last year. If you keep on thinking that this particular whole situation happened on this particular year, we are so long. But what happened this year, especially this month, it is the time when the drama erupted. My guys, this is it. Wambui Kajim akaandikia huyu fundi akamwambia good morning bro. Saa hiyo kulikuwa saa 2 na dakika 35 za asubuhi. Alafu akaona hajibu, akachukua simu ya Kajim. Kajim akaenda kwa simu yake akatext huyu kijana tena, good morning bro. Naye Lichi akarudisha good morning bro. You see? Alafu akamuuliza aje, how's your yeah. Hii maneno inataka kutuchomea. How is your schedule today? Alafu akamwambia hapo I'm available, niambie your time. Akaenda hapo chini, I suggest you come at home to see the kind of furniture we want, Kiambu Road. Kiambu Road, hapo ndipo I think wanaishingi maybe. Alafu akaendelea akasema because we also need a dining table. So sio kiti tu alikuwa anataka, this type of furnitures zilikuwa furniture zote, because when you generalize and say furniture inaweza kuwa kitanda, kiti, alafu akaandika hapo dining table. Kwani dining table si furniture? Huh? Alafu akaandika hapo chini sawa munene. If you know that particular name, Munene, unajuanga direct ni nani anasema hivi, because huyu jamaa kila hata akiwa huko kwa ma weddings nasikia, hey, ndio hiyo Munene, hata akiwa kwa ndio hiyo Munene, you see. I'm joking. Alafu sasa akaandika hapo sasa ni saa aha. Saa hiyo wakati alimwambia sawa Munene ilikuwanga saa 2 na dakika 41. Saa 2 na dakika 50 za asubuhi akaandika, natoka at 10, we meet home at 11 a.m. My guys, niwaambie kitu interesting. Nani anafanyanga show ya asubuhi? Show ambayo huanga inaanzia 6 inaisha saa 4 kamili. Si mnajua huyo jamaa anafanya kazi wapi? Da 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 Kufurahia FM. You see that? That's our guy, so innocent. Hadi anapatiana time yake. Na in fact, I can guarantee you nishaisikia kwa video yake akisema hivi, a certain vlog. Anasema mi huanga natoka job kwanza nakimbianga home saa 5 na kuanga home. Wakati walifanyanga spending my whole day. Mimi sijuangi hizo vitu huanga mnafanya. My guys, akaandika hapo chini, ni sawa utanipea direction. Fundi sasa anauliza utanipatia direction. Hata mimi nakutaka kukuja hapo Kiambu Road nione hiyo dining table mnataka aje na space ya nyumba yenu inakaa aje, ili nijue hata ile kitanda nitawatengenezea. Will you be comfortable nikikujanga nione hii mali, yeah? Mnaonanga hii mali, ili nione hii mali ikiwa ikifinywa kwa ile kitanda, the bed that I'm going to bring itakuwa comfortable. Hata haga ita relax kwa hiyo kitanda poa jamani, itachill. My guys, let us continue. Hatuna haraka, twende mosmos so that you can understand. Hapo pengine hatujaonyeshwa Lichi hapo, hata yeye alitufunikia WhatsApp message. You know, mi nataka kuona WhatsApp message zote ili nijue what and what and what. But you know what? A day after that, hii ndivyo ilifanyika. Kaletewa kitanda, aha, wakadeliver kila kitu. Mambo iko poa yeye. Sasa juzi kukafanyiwa ile kitu. Hii sasa ndiyo kitu imekasirisha Lichi. I wanted us to understand this particular thing. Wambui Kajim alifanya advert na kampuni ingine ya furnitures. I'm not going to mention its name. As venye mliona kwa bite hii episode ikianza, mnakumbuka wakati alikuwa anajisqueeze hivi kwa kiti anasema ai, Alafu anaongea into the background, unamsikia akisema najuanga ile time ya kuondokea kitu fulani. Alafu akuwa kwa hiyo kiti ambayo alipatiwa na Lichi advertise, anaanza kutuonyesha madharau, hako comfortable. Kwani saa hii ndio amejua hii kiti haikuangi comfortable ama ni nini inaendelea? My guys, you know this is difficult. Yani amerelax hivyo kwa kiti, anaonyesha mi siko comfortable, by the way, I don't love this. That is drama loading. Because umeongeshwa pesa kadhaa, hiyo side nyingine ushaanza kuonyesha madharau hivi. You know chenye Wambui Kajim angefanya? Hangetumia hiyo kiti ya Lichi kama example on this particular matter. Angefanya the opposite. Aende aseme it is time for a new beginning. Afungue video ingine. Si lazima utuonyeshe ile kiti ilikuwanga uncomfortable. Utuonyeshe. Wacha niwaambie, ukihama kampuni mtu huanga anasema huko nilitoka. Si mtu huanga anakuja na product anasema sasa tuko hapa, nimewaletea product mpya, angalieni hivi. My guys, because of noise, give me a minute.
Na ndivyo wanakuanga ile hey, ka lifestyle. Sisi imagine tunatokanga kwa hosi na Mercedes Benz S550 ndio mnakomboanga mkitoka maternity kukimbia hivi, muende kwa nyumba ambayo iko na furniture ambazo hamukuwahi lipa. You know, a lot of people are misinformed about how celebrities live. Majority of them, especially hao mnaonanga huku wakiwaringia ringia, kuja ni muone house tour. A lot of properties that they have, zingine ni za kupewa, zingine si kujinunulia, alafu wako hapa kuwapatia pressure na lifestyle noma noma. Yaani unakaa hivi chini unajiuliza, oh my God, can I be able to afford this? Yaani wanawasetia aesthetic. Mnazitangaje? Aesthetic. Aesthetic. Hiyo ni Kajim anafanya hata nisitamke hiyo jina vibaya. Anasikia kiwaru. Hey. Kwani hii familia jamani? Surely 280K. Na mnaonanga pesa ya kutuzungusha huku mkituonyesha venye nyinyi, yeah? Surely. I have seen a lot of bloggers posting about this particular story, but we have been keeping it low because we needed some information.
They say a dancer knows when to exit a stage, and I think this.
Hope mmeweza kuona hiyo video, mmeweza kujiangalilia vizuri. Maona venye anajifanya ako uncomfortable kwa hiyo kiti, anasikia dhono zinamuwasha kumuwasha, anasikia hiyo haga haiwezi kalia hiyo kiti, imenyambiwa ya kutosha, hadi kiti imekuwa uncomfortable. That is the only mistake Wambui ulifanya. Yaani ungetuonyesha kiti ingine, lakini sio hiyo, because sasa hiyo ni kuonyesha madharau kwa ile kampuni ilikupatia kazi ikiwa ya kwanza, ukapatia mimba kwa kitanda ya wenyewe ya branding. Hivyo ndivyo mafanzo na muongelesha pale, utakapitia, but this is what we call kiburi, si ni hivyo? Kuwa na kiburi. Kiburi imejificha kwa haga. Lakini hata nyinyi mnakuanga na ujinga. Hebu niwasomee comments zingine hapa mbaya mbaya, nimeziona pale TikTok. Ati hata hiyo haga inakuanga fake. Alienda akaongezewa haga kutoka China. Ni manyama tu huko. Jamani. Sasa hizo ni gani? Mi najua vitu zingine ni fake, lakini haga jamani, hata nyinyi mnakuja kutuchocha sasa. Tangu lini? Tangu lini haga ikakuwa fake? Watu wangu, muone hata nyinyi mnatupima bangi. Hiyo ni kutupima bangi kabisa. Haga ikakuwa fake. Kumale. Kumale. Ai, acheni hizo. Haga kazi ile ya Vera Sidika, msiwahi sema haga ingine ni fake. Hiyo si BBL. But hata sisi tunaishuku. Hiyo ni baby fat kweli. Imefanya haga ikatoshana Mount Elgon. Na, okay. The mistake, narudia tena kwa wale maybe hawako wameshika. The mistake yenye Wambui Kajim alifanyanga ni kutuonyesha hiyo kiti ambayo alikuwa amekuja akaadvertise, akasema venye iko poa, venye iko comfortable, alafu akatuonyesha si poa, akatuonyesha akirukia ingine, alafu haga yake ikaanza kubounce hivi. Pastor Mogima. Pastor mzima na Sunday ako zile za mlikuwa mnamchongoa ati Sunday ati anafunguanga macho kuona kaa anarekodiwa na bwana yake ati tumsifu tumsifu, unanirekodi unanirekodi, tumsifu. Sasa ati anamwambia next, ingia kwa hiyo ingine next. Wadau, kama ulikujanga internet juu ya mambo ingine. Hapa kuja ucheke, ujinice, alafu uelimike. Most of all, uelimike, at least upate ka knowledge kiasi. Si ni hivyo wadau? That's it. Huwezi kuwa una advertise kitu na ulikuwa umepatiwa free of charge. Si free, ilikuwa imegharamikiwa because kukupatia viti na vitanda coming to a budget of 280,000. 280. 280 wewe unajua ni broti wapi wewe jamani? 280 unajua ni broti wapi? And that is in 2024 after demonstrations. Huh? Ilikuwa hiyo kiperiod ya demonstration by guys. Hebu ni confirm hizo date tena. Let me confirm my guy. March. Ilikuwa before demonstration. Before demonstration. Hata before April. Before April. And one thing I love about it, Wambui, venye mlifanyanga video ya kwanza ukisema aki hii viti venye ziko poa, ukitaka viti endea kwa kina Lichi, sijui endea nini, Na ukienda huko ufike huko atakugongea mayai mbili, utakulia kwa hiyo kiti, hata wewe upate haga kaa hii. For sure, for sure. Yaani ulisimamanga hivyo ukadanganya watu, ukadanganya, ukijuanga siku moja ukipata mahali, yeah? Utaenda surely. Wambui, have some respect. Sisi hatukatai uende uadvertise na kampuni zingine, it is okay, but mtu huanga hapitii kwa hiyo njia. Hapa mtu huanga hatumii hiyo kiti yenye alikuwa anatumia. Na kuna ambiango hivi Wambui, wewe ni Mkikuyu, kuna mfano, kuna hii kanini wa Kikuyu wanapenda kusema, wanasema usiwahi kunia mahali umelala, usiwahi kunia mahali ulikuwa umelala, mahali ulikuwa umepatiwa pa kulala, alafu uende ukunie. Usiwahi jaribu hivyo, kwa kuwa mtu huanga anatoka na njia, unaenda unaenda unatafuta unatafuta, maybe unakosa huko kwenye ulikuwa unaenda, unakuja unarudi wapi? Mahali ulikuwa umekunia, unakuja unaanza kuyaokota hivi, Naenda kutupa. That's how disgusting it is. Unakuja unachafua bizi ya mtu because umeambiliwa kadoo fulani. Wanga unaenda huko umeambiliwa kadoo inakosa. Unashindwa nitarudi wapi? Ni wapi nilikuwa biashara imeniitikia? Sasa utaenda kuanzia wapi? Na ulishachoma, ushasema viti za huko si poa. Utaenda kuconvince watu aje? You know? As a celebrities, kuna tu vitu huanga upiti. You know, mimi ningetaka kukuja kuchoma na kuharibu kila kitu, ningechoma. Lakini mimi nimekuja kuambia ukweli. Hakuna kitu tunafichana. Niwaambie makosa ya Rich ni hii na makosa ya Kajim ni hii. Makosa ya Rich niliwaambia makosa yenye alifanya ni kutoandikiana contract. That is the worst thing that you'll ever do. Because ulikuwanga excited, hey, huyu ni huyu anamsikia kwa radio. Hebu angalia bibi yake venye ako na haya kubwa. Yeye kakuchanganya akili ukasahau uko biashara. Kuna huyu jamaa anapiga mapicha ananifurahishanga sana. Anafanyanga mambo na advertisement. One particular moment nilisikianga akiambia watu hivi, client akishakwambia na umenipiga picha poa, usimwambie asanti, mwambie nimekupiga picha poa lakini kulipa utalipa. Sasa huyu aliona kama hey, Na nyinyi ni wale ma celebrity naona huko online. Ah, mimi nawatengenezea kadiri poa. Unaona hiyo kitanda uwaga mna doze. Tutaongeza kitanda ingine poa kuliko hiyo. Comfortable. Yenye hata ukitingiza tingiza hivi, ukitingika tingika kaa generator usiku. Alimwambia ati ukitingika tingika kama generator usiku, kitanda haitabomoka. Na yenyewe because kama imewapatia hiyo kitanda, imewapatia katoi, wewe, chunga. Chunga sana.
Wambui, hapo hapo ulichoma. Ati hii kiti iko uncomfortable. Na ndio ulikuwa unasema, guys, this particular kiti is so comfortable. It is from heaven. Hey my guys, that is not fair, Wambui. Alafu jambo lingine, celebrities, ukiona mtu ni kama hashikanishi mambo ya biashara, mchanue, mwambie huanga inafanyika hivi 1 2 3 4, nikifanya hivi nitakuadvertisia, nitakupushia at least kwa hii. At least uwekange malengo fulani, nitakupushia hii brand yako for this particular duration of time. I'll be doing this particular advertisement for this and this and this. But for your guy, because anajifanya jamaa wa corporate sana, haezi kila siku akishinda akiwataga waambie hivi, lakini kila Sunday ako pale kama ni kupiga picha, today we are at Kiambu Road, angalia hizo nyasi za Kiambu venye zinaweza, tulikuwa church mahali fulani, lakini huwezi taga ule mtu alikupatia kitanda. Mtu hata huanga anakaa kaa juu akaibu, bali tu umeamkia, yaani umedinyania kwa kitanda yenyewe na hujalipa. You know that's bad. At least mtu anakuanga na kaibu fulani, unaamka unasema by the way it is okay, wacha nitag huu kadhe tumuinue biashara yake at least iende next level. But sasa ukianza kujump jump kutoka hapa huko, tunajua ni do unatafuta, lakini usichome pale. Do not burn bridges. Wazungu, najua unasikianga kizungu ya corporate. Do not burn bridges. Because when you burn a bridge when crossing a river, what would you use when coming back? Think about that. Think about that. It's so, so important. Do not, never do it. Never burn a bridge when crossing a river. And for this particular matter, for celebrities, never uharibu biashara. Hata kaa huyo boss wako alikuwa amekusija, usiwahi sema ah, toka kwa heshima. Mtu huanga anaenda, unakosa mahali pa kufanya nini, unakuja unarudi. Sasa imagine kama ulikuwa umechoma. Saa hiyo okay, saa hiyo amechoma akamwambianisha hii hata hii kiti yako venye iko uncomfortable. Si hata yeye anajua akipata kampuni ingine venye atafanya hiyo kampuni tena. Hata wewe utaogopa kumpatia kazi because utadhania ai, saa huyu na akipata brand ingine ambayo tuna compete nayo na ni poa kuniliko, si ataenda aniache, alafu aseme hiyo unga na ionyeshe hii unga hapa ya malenge, hii unga ya malenge ni mbaya sana. Heri ile unga ambayo tumezoea ya Javaga. Javaga ndio inaweza. Eh? Alafu ameseme bebe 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 ndio inaweza. Inaweza kuwa hivyo, but you never know. But it is not fine. There's another thing I have also noted about celebrities faking their life. A lot of fans hamjai notice kitu. Kuna kitu huanga inawasumbua. Huh? This is how it is. A lot of celebrities online live a fake life. Huanga wanaishi maisha ambayo sio real. Anaonyesha venye ako kwa private jet, anaendaga kwa hiyo class ya juu, but ni picha tu alipigiwa. Sasa hiyo kapicha akiwaekea pale, nyi huanga mnajijazia, mnasema hivi. Hata anaweza itisha chakula kwa hoteli, hakuli, ameitisha hapo chapo madodo hapo, lakini anasema hebu ngoja nipigwe na hii samaki nini tamtam, wacha nipigwe na samaki tamtam, Yenye inaonja kaa lollipop. Anasema guys, I'm just having a lunch. Na kitu ingine hamjai notice, editors sometimes kazi inakuanga kubwa, kazi inakuanga nyingi. Celebrities alikuwa anakula ugali hapo na bosho, but anakuambia hebu change hiyo plate, uweke ile plata kubwa yenye iko na pilau, yenye iko na kuku chunguru. Mnajua kuku chunguru? Hamjui? Hey, anaweka matamtam. Hey, angalieni hata hizo picha. Hamuonangi kama zingine ni AI? AI is a game changer. Na ukiambia AI hebu niwekee nini, itaweka na itachange mandhari. Akuje hapo na ka background ingine tofauti, sijui fanya hivi na hivi. They does that. Kitu ingine nataka kuambia, nataka before ni expose kitu fulani, ndio nataka kuwapatia hii mtahadhari ama tahadhari kabla ya hatari. Celebrities always take the good photos of their house at a certain angle and at a certain corner. Wacha nitumie example si ya Kajim, tutumie Diana B. Hujaijiuliza kwani hiyo mansion ya Diana B na Bahati inakuanga tu na staircase studio huanga mnaonyeshwa, eh? Guys, kwanza akishuka pale, guys, today we are going to enjoy. Si ndivyo huanga anawafanyia? Nyi huanga mnaona hiyo ndio tu lifestyle yao, because hapo ndipo mahali papoa, hapo ndipo kuna chandelier ambayo inawaka, huko kwingine hakuna. My guy, my people, mbona haumuonyeshangu kwa hizo room zingine? Mnadhania ni juu ziko confidential sana? That is not the case. There is a lot of things that you don't know about these particular people. Lakini juu wewe umekuja ukalambishwa ukaambiwa this is sa, utashinda tu kuwasifu. Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Okay. We are sorry Diana B, but that is the truth. Kuna kitu nimekuwa nikiona watu wanaandika pale kwa comment section. Ah, kumbe hizo vitu ni kupewa na kwa amepewa. Hapana, si kupewa. Ondoa hiyo maneno kwa mdo, because kama ni kupewa, si wewe hata wewe uende upewe. Unadhania kuraise a family to get those particular subscribers, followers ni jokes? It takes hard work, camera work, creativity. You spend a lot of money to build that particular brand. So you are giving them relevance na wanakurudishia favors tofauti tofauti. Unaweza sema hutaki hizi viti wakulipe, but kama ni kiti utaweza kuadvertise aje, waambie guys, nunueni hapa viti, na wewe mwenyewe hununui. Si at least hata uende hapo ufanye live moja mbili tatu, uone venye hiyo kitu iko poa hapo. You know, that can be a good way of advertising. You know, si kupatiwa huanga wanapatiwa, they exchange for something. Tumeshikanisha, kila mtu anakuwa na kazi yake. Influencer kazi yake ni kuinfluence, kuleta influence, kufanya bidhaa yako ijulikane, na yeye in return either umpatie ile kitu na umuongezee pesa ama umpatie pesa. Do you understand? Unamlipa juu anakufanyia kazi. So msiwahi sema tena ati nikupatiwa huanga wanapatiwa. Hapana. Enda ujaribu hivyo. Kama nikupatiwa, enda ujaribu hivyo my guy. Eh? Utashangaa sana. Hmm? Ukuma kamuno tameva. Hey! Utashangaa kabisa. But Wambui Kajim hapo wenyewe hukufanya poa. So those are those particular things I wanna expose. But before that, najua si poa kukuanga serious sana. Hebu tuchekeni kiasi. Listen to this. Let me tell you, this is the light moment, and we keep on telling you that EMK exposes these particular celebrities. Yani mnanyambia viti za wenyewe, kunyambia kabisa, unyambo inanuka. Ah, jamani. I cannot believe that you are doing that. Na viti ni za kukopa, hamjalipa. How? A celebrity, mtu ambaye anaji hey! Sasa hata heri sisi tukalie cardboard na plastic chairs, we don't care, lakini zetu si za kukopa.
Sasa MC Jimmy Kajim utawahi simama usimamishe watu waambie venye uko na house tour? Eh? Washajua vitu unachukuanga alafu hulipangi. Oh my God, a whole radio presenter. Nyumba mkafurnish. Hebu goja goja nione hizo viti, hata mi nataka. Unajua wapenzi watazamaji, najua umegojea sana kuona the house tour of Jimmy Kajim. Mnataka kuona kwani hizi viti za 280K zinatoshana aje? My guys, wacheni pupa, musikuwe na wasiwasi. Let me show you in a minute. Haya, ya, Kajim. Wadau, sasa tumeweza kuelewana. Wale ambao walikuwa wanajiuliza hii, kwani mambo inakuanga hivi? Kumbe mambo kwa ground inakuanga tofauti. Mambo inakuanga tofauti sana. Chenye mnaambiwa na hawa celebrities, hey, mi nyumba yangu sijui iko hivi. Wacha niwaambie kitu ingine tena hamjui. Unaonanga hawa celebrities huanga wana advertise vitu hawatumii. Kuna vitu huanga wana advertise. Naambia, do you see this particular pad? Wanawaambia hii pad ndio the best, hadi inawekwa picha zao. Ukianza kutumia hiyo pad, mwanadada, unaanza kujikuna kuna, unajiuliza what is happening? Na hii pad si ni ile ilikuwa inafanywa, mbona najikuna kuna? It happens. Mtu anakuja na kuadvertisia sabuni fulani, anakwambia itatoa nini hizo marashi sijui nini, oh. Ukioga nayo kumbe ni kaa tu ile ya kawaida, ni ka perfume tu imeongezewa, hakuna kitu ingine important. Wacha hivyo. Na dawa za meno, celebrity nakwambia hii dawa ya meno ndio the best, sijui inakuanga hivi, naenda kutumia, kumbe sio the best because wali over advertise. Wengine mlisikia wakiwaambia kwanza hawa wa kampuni za ugali, yeah? Hii unga ya ugali inakuanga tamu sana, inaonjaga kama biskuti, hii hata unaweza kula bila nini, bila mboga. Hamjawahi wasikia? Hii kanakuanga tu ka simple, unatumianga kaunga kidogo hadi wanakuonyesha, hebu angalia venye nimetumia kaunga kidogo, hii ugali yote familia yote itashiba. But behind the scenes wakizima hiyo kamera, hii maugali waga ina taste yaje kama vitu hazijielewi. Wanaanza wanasema, ah, mi toa hii ugali hapa, mi sitaki. But kwa kamera, ah, aki ugali ni tamu. Guys, you should try this particular unga. Inaitangwa kutumia nini vibaya. Hujaiona hao ma celebrities ambao tulisema wakwende huko wenye walikuwa wanaambia watu endeleeni kubet, endeleeni kubet, endeleeni kubet. Kumbe wao hata hawajui kubet, huanga ina bet, hata hawajai jaribu kubet because wanajuanga ni scam. But wako hapo juu ya do. Another thing to note, nimeona mtu akisema ah, kumbe hata hizi nyumba zao zinakuanga fake. Yaani kwangu huanga anakalia mitungi. Okay. Unajua kila mtu huanga ana invest kwa biashara yake. Huwezi kuwa influencer alafu mahali unakaa tunaona tu makunguni zikipita, tunaona tu maswara zikipita tu huko, macockroaches kama uone ingine imepita hapo. Maybe nilikuwa nikiadvertise for Doom. And talking about that guy, huku kuna mosquito ka shit. Kuna mosquito huku. Lakini kwa celebrity huwezi pata because wameinvestia hiyo nyumba yao. Hapo ndipo wanachukulianga video zao, picha zao, so lazima wa invest. Kitchen lazima wakiadvertise vitu za kukula, waadvertise kwa kitu safi. So nyumba za celebrities zinakaanga kama prop.
Prop ni ile kitu wanga unatumia kushoot. Tumeelewana? So wameinvestia hizo nyumba zao. Ukiona sijui akienda hivi, yote inaitangwa branding. And branding involve a lot of faking things. Kuna kitu ingine tena hamjai notice hapa. Wacha nijibu watu wachange pressure by the way. Si ni poa wadau? Tuitikiani, tuitikane na inywe ati in this particular episode niĩ na niĩ ngamwĩra ukweli, ukweli kabisa. This is how celebrities keep on living. Unamwona ana nguo mpya, sure. Hata news anchors. Unaona nguo mpya, nguo mpya, nguo mpya. Unajipatia pressure, unasema si wamenizoea na hii kasweta. Angalia venye Obiro venye anakuja na nini. Ona eneni suti za Kajim, sijui suti za Wambui wake venye zinakaanga. My guys, pressure inakuingia, unaanza kwenda kuinvest. Do you know hiyo celebrity ukimuitisha hiyo nguo ulimuona nayo jana, ukimuitisha hiyo ulimuona nayo, imagine hata kuwa nayo. Si ilirudishwa kwa shop. Anapatiangwa hizo nguo na ana tag. Ukiangalia nguo zao hapa, unaona ile katag ya ukinunua nguo mpya. Just imagine hakuangi ametoa hiyo katag because akitoa si ataharibu biashara. Amepatiwa apige picha nayo, achukue video nayo, na pia kwa social media unamuona pale kwa Facebook ama kwa Instagram, I was dressed by this and this and this. But jioni anaenda anarudisha hizo nguo pale, zinafuliwa, zinapigwa pasi, zinarudishwa pale. Wewe unaenda unanunua, by the way hii suti ni exactly kama ya nani, hata mimi nitanunua, alafu nitapiga kapicha, hata mimi ni mtag aone hata mimi ninaweza nunua. Si, mbona hawa ma celebrities wanga wanatudharau wingi hivi? Wanaonanga hatunanga hizi, unajipatia pressure. My guy, if you can afford it, just get it. But if you cannot, usiwahi kopa kufurahisha mtu ama kutaka heri sasa utembee hivyo ukiwa maskini. Kaa hivyo, it doesn't cost anything. Before ukuje kutuletea hapa ma fakeness, ma fakeness. My guys, tuache pressure za ovyo. These particular celebrities ni wanadamu kama nyinyi. Venye COVID iliwagonga ndivyo inawagonga hata wao. Venye maisha ya Kasongo inawagonga ndivyo inawagonga. You have to understand that. You have to understand that. Alafu uaccept your situation. Useme by the way mimi niko hivi tuko kwa hii situation wacha tukufe na goli. Tukauke na goli kabisa, tukauke nayo kabisa hadi mwisho. But sasa hii pressure ya kuona hii, niliona mkicomment kwa TikTok yake ya huyu Wambui Kajim. Kazi ni manguo mpya kila Sunday. Hata hizo ni za kukopa, si za kukopa. Huanga anaenda kwa pale kwa duka anaambiwa uye, enda utufanyie hivi na hivi, tutakuongeza kado kiasi. So side ya nguo si amesortiwa? Is it a win-win? It is a win-win for the shop and win-win for him because alipata kitu ya kuvalia differently, ikamsaidia kuinua branding yake, alafu mwenye duka akapata macustomers wengi because alitagiwa. Tumeelewana? Hiyo ni side ya nguo. Ikifika kwa unga, si wako na kampuni zenye wana advertise kwa unga, so wanaenda wanachukuanga unga, wanapatiangwa kila mwezi, anapangiwa. You know, we ukienda kwa duka kubuy yako unatoa do kwa mfuko, but wao wanapatiangwa waende wa advertise. We utaenda kupatia majirani unga na kwako huna. Si kwanza mtu huanga anapeleka bando kadhaa kwake, najua hizi ni za sembe, hizi ni za ngano, niko sorted. Saa hata nikipata hii ingine extra, wanione nikipatia mtu wa kupika chapo pale on the road, at least watu wataanza kuenjoy, waseme by the way mimi nakulanga hiyo, kuja ututembelee. Si ushakuwa influenced? Hivyo ndivyo inakuanga. Hii ingine tu hata kwa nyong'inyo unakuwa na upuzi. Nyong'inyo ni za serikali.
Ni za serikali zile, ati ni za Man U. Acheni upuzi. Niona mtu akiingilia Man U tena tutakosana. So that is what, and that is the part of the evidence yenye ilikuanga hapa. My guys, mi nilifanya poa. I did the best thing. Nikaingia kwa Instagram ya Wambui Kajim. Nikamuuliza, I have been seeing these particular allegations online of you that although nilikuwa najuanga the side of the story, nilikuwa nishaielewa. A lot of celebrities ama a lot of social media influencers ama watu wako kwa hii game for a long time, ama mtu wako kwa social media for a long time, utakuja kuunderstand Wambui na Kajim hakuna mtu alikona, ni jina tu wanaharibiwa. Kama umekuwa kwa game for a long time utakuja kuelewa, utakuja kujua hawa ni jina. In fact nimuuliza akaniambia Kajim hakurudisha juu kiburi na yeye inakuanga juu, ama maybe hakuanga na data za kuingia ni Instagram. But Wambui replied akaniambia thank you for kumuuliza venye ili happen. Akaniambia that particular matter is at court, haezi ongelea. Nikamuuliza can you clarify this and this, bado na yeye hata hajajibu kutoka saa hiyo. I'm still expecting wakitupatia explanation ama watupigie maybe phone tuweze kupata phone call conversation tuweze kuelewa zaidi, that's well and good. But according to how I know and how things run from this particular industry and according to the evidence presented by all those particular guys, ikue TikTok, ikue wapi ama wapi, the real thing is that is the answer. Hakuna mtu amekoniwa, ni contract haikuandikwa juu mtu fulani alikuanga na over excitement. Na wao hawakuhurumia customer, hawakumwambia oye, wacha tukupushia hivi, but ile makosa tu nimeangalia hiyo yote, kila side iko na tu makosa makosa, but kuna makosa ambayo Wambui alifanya kuchomea hii brand ambayo alikuwa amepatiwa nayo kazi kitambo, kusema hiyo kiti inamfinya haga, na ni yeye ameniambia hizo caution zikakuwa zika depreciate. Unajua sasa ukiniambia caution ya kiti jamani, si itaenda ikipungua pungua na itaanza kukufinya. Sasa wewe unasikia ukifinywa alafu unadhania ni shida yako. You know? Ukikaa na kitu my guys, acha niwaambie hivi, kwani ukifinya Big G huanga haibondeki? Juu ni Big G huanga inabondeka. So wewe na haga yako kubwa uende ukalie hiyo kiti hiyo miezi yote udhanie haitakuwa nini, itaanza hata kukufinya usikie ni kama tunafinywa. Alafu maybe this is a joking matter, hebu tu joke kwanza. Do you know nasikia mlikuwa mnafinyania kwa hiyo kitanda, mbao za kitanda wakajikuta chini, wakakasirika na hiyo kampuni. Ukitaka kitanda mzuri endea mahogany next time. Kwanza watu wa hii size yetu, Hii size endea kitanda ya mahogany. Ingine sitaki kuongelea watu fulani because kuna mtu wangu anaweza kai gai saa hawa kitanda yao si ni ya chuma, eh? Mwachange hizo michongoano nawaonanga sana. Hebu ngoja tusome comments mbili tatu hapa niweze kurudisha watu kadhaa message zao, maybe walikuwa Hapa kuna mtu anaitwa Shiro, sitasema ni wa wapi, anasema sasa mnatutishia life huku nje, tunajiona maskini wa wapenzi, kumbe hata packaging inafanyiwa kwa kitanda ya deni. Sisemi kitu. Tashia Nduta anasema si kwa ile 1 million ya mtoi Watoe pesa za kulipa vitu za wenyewe hapo. Nasoma hizi ni za watu wa Facebook. Unajuanga venye watu wa Facebook wanakwanga, my guys. Gathugitu anasema, what is so difficult in admitting deni iko and making arrangements ya kulipa hata kama ni polepole? Ukiona mtu wa kutaja lawyer in such situations ni modo kubaf. Okay. Tunajua viti haziwezi rudishwa, sijui mtu huanga anauza because walifanya biashara, but ile kitu, ile makosa Wambui alifanyanga hapa, it is so simple. Hangeleta hiyo kiti ama kuionyeshana kwa nini, angetumia example ya kiti ingine hakuwa ametengenezewa na Richi. Hata heri utumie ingine ya kampuni tofauti. Sasa unatumia ile ingine useme, ah, jamaa, hapo napo alichoma. That is the worst mistake. Usiwahi denki mahali ulikuwa una doze. Hapana. Sasa kuna the famous Trizah. Unajuanga ule Trizah wa kurudisha kila comment kwa Facebook. Mnamjuanga? Ako hapa. Hebu ni ule wa Thegere. Anapenda kutuziana Thegere sana. Naitwa Trizah Wainaina. Amesema hivi, haya, kumbe ni wewe alichukia vitu zako. Walipe Thegereisho. By the hiyo ni kudamage nini? Eh? Flamens. Kuna mtu anaitangwa Flamens. Mimi sijawahi sikia hii jina. Flamens Getao. Flamens. Hey, hiyo ni jina sijawahi sikia. Wadau. Eh? Ati lawyer wa kazi gani? Huyu hawezi kuwa na lawyer kama anashindwa kulipa viti, wakili yatawezana. Eh? Haki nyinyi watu mnakuanga aje? Eh? Ati ataweza? Hmm? Ati hizo bro za conman zikuje teketeke zikiambatana na pesa. Ha? Anafikiria alitoka Mukurweini akakuja furniture, akakuta furniture ziki, hiyo ni ngumu kuelewa. Okay. Najaribu kutranslate from Kikuyu to Kiswahili. Saa zingine unajua hata unashangaa venye alikuwa anataka kusema. Mwambie aende na huko na hizo ya zake za takataka. A lot of is happening. But you should know this. Social media kunanga mchezo. Hmm? Hakuna mchezo, but si fair unalipatiwa vitu hizo zote alafu una advertise for one time. Unaekea mtu unampostia one time. It's not fair. Lazima tuangalie both side. Upatiwe nini yote, ndio maana mimi sitakangi hizo vitu za upuuzi upuuzi. Eh? Mi tu nikufanyie kazi unilipe. Usiniambie nitakupatia kitu fulani. Hapana, unilipe. Unilipe nikuwe nikikutaka. Hata kaa hiyo bidhaa natumia sio yako, nitakuwa nikisema hii ni yako. For sure, for sure. Borake ni kuinfluence. My guys, nimeona a lot of bloggers addressing this particular issue. Kuna wale mabloggers ambao sitawataja jina, wamesema hivi, especially Mother. Mother amesema hivi, who would you sue whom? After the news spread all over social media on how MC Jimmy Kajim was given furniture worth 280K. By the way, watu wanakosea sana kusema he was given. He was not given. Hapana, ilikuwanga kazi. Ungesema from a deal worth 280K. And failed to advertise his brand as promised, and instead advertised against the company. That's good, that's good, that's good. Huyo blogger ameandika sasa hapo kwa. Amesema na in fact kitu najua Kajim ali advertise one time pale kwa YouTube na hiyo video ikapata 200 and 250 around 250 views, 250K views.
Kitu kaa hiyo, kaa sijakosea sana. Alafu akaendelea hapa hivi, a lot of things. Let us listen to this. Ladies and gentlemen, as we finalize this particular whole debate, tujue nani alikuwa na makosa na nani hakuwa na makosa. Kama ulikula kitu cha mwingine, hapana kula haramu. Hapana kula haramu. Ketini chini msolve hii vitu yote. Mwache fitina. You know? Na kama ulikosea, apologize. Hakuna haja mshinde hapa mkipigana matope matope matope. Na najua nyinyi wote mlikuwa na makosa. You know, the thing is hakuna mtu anataka kuitikia ako na makosa. Kila mtu anataka kujifanya ako right. But mimi nimeangalia nikaona kila mtu ako na makosa yake. Alafu mkapatia aka kajamaa kengine kanaitangwa MC what? Acha nione. Kale ka TikTok. Acha, kuna mahali nilikuwa nimeona nini yake. Let me check it out. Wow. Aha. Naitango MC what? Ngoja itatuletea tu sahi. Aha. Trending video. Ngoja nataka ku Ai. Bana, si huyo. Kwani inaitango aje? MC nani? Gogo? Hapana. Zediambo? Hapana. Ni jina kaa hiyo. Oh, anaitwa MC Zaku. Ngoja tuangalie tuone ni alisemanga. Huyo alikuwa anaomba kazi huko. I wanna listen silently. So Zaku anauliza Kajim, unaona kaa ni jina na kuharibia? Kama nakuharibia jina, ngoja niisikize alafu nita. So according to MC Zaku, hakuna kitu naelewa chenye amesema, but it's about everything chenye tumesema. Sitaki kudwell on his side because yeye ni kama ako na shares kwa hiyo kampuni. Kisikia venye nani anasema, eh? Juu ile maswali anataka kuuliza. Saa zingine mi naonanga ikiwa so difficult. Mimi nimeoa bibi alafu kuja ulize bibi yangu mbona alinioa, mbona tulidijana jana, sijui. Kuna maswali fulani inafaa tu kuulizwa na bwana. Lakini usikuwe wewe, you understand? Anyway, ladies and gentlemen, my good name is Anthony Njenga. This is EMK, Eve Media Kenya. Iwabambe ikose kuwabamba. This is it. We expose each and every particular detail yenye inakwanga imewamiss. Wengine watakatch my feelings, wengine wataokotwa, but that is the truth. I reach out to both sides. Hata naweza wekea one screenshot, like one from Wambui Kajim. That's it. Bye bye. Pretenders are worse than murderers. They keep on saying that. Huh? Pretenders. Na huku wanajiita venye wanakuanga fashionista, travel, content creator. Lipeni viti, wacheni upuzi. That is the only thing that I can guarantee you right now. It is boiling nicely. Jimmy Kajim, lipa viti we, wacha, wacha hizo, wacha zako. Hadi unatuwekea huku ati this is a kitchen decorator. Maneno mingi mingi ya kizungu yenye hakuna kitu, hakuna kitu. Lipeni viti za wenyewe surely. 280 celebrity mzima kama wewe. A radio presenter unaweza kosa aje 280K? MC Jimmy Kajim, kuja nikugaie ndevu.
Na nikugaia mashavu side moja. You know?